Hello, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki popote pale unaponitazama, na karibu tena. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia mimi na wewe kuweza tena kukutanika mahali hapa, na namshukuru Mungu kwa namna ya kipekee ya mimi kuniwezesha kunipa mafundisho haya tokea pale mwanzo wa chaneli hii, tokea tunaianzisha mpaka siku hii ya leo. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya maendeleo ya chaneli hii. Na siku ya leo ningependa kuongelea jambo moja la kuhusu safari yangu ya maisha, safari yangu ya utumishi tokea pale Mungu ananiita mpaka siku hii ya leo. Ni kitu gani ama ni mambo gani ambayo yalinifanya mimi nikubali na kuanza kutembea vile ambavyo Mungu angependa nitembee. Na siku ya leo nitakuletea matukio ama mambo matatu makubwa ambayo binafsi yalinifanya nishindwe kukataa, kwa sababu wako wengi Mungu anawaita lakini hawaitiki ule wito na kufanya kile ambacho Mungu angependa wakifanye. Kama wanadamu tunatambua ya kwamba kila anayezaliwa na kila aliye chini ya jua kuna kusudi la Mungu ambalo Mungu aliweka tokea anazaliwa, ili lile kusudi yule mtu aje alifanye ulimwenguni. Lakini pale ambapo tunapokea wito huwa inakuwa ni ngumu, na wengine Mungu anaweza akawa anawaita lakini hawajui. Tukiangalia katika Biblia tunamwona Samueli ambaye ni nabii akiwa mchanga, akiwa mtoto, Mungu anamuita lakini hakuweza kuitambua kama hii ni sauti ya nani inayemuita. Kwa hiyo wako wengi ambao Mungu anawaita na kusudia watende jambo fulani, lakini inakuwa ni ngumu kwao kuelewa ama kufahamu. Kwa siku ya leo nitakupa matukio matatu ambayo yalinifanya nitambue ya kwamba kuna kusudi, kuna kitu cha Mungu ambacho nimekibeba ndani yangu. Na wengine wanaweza kawa wana maswali, ilikuwaje mpaka mambo haya yote yanaendelea yanatokea? Ilikuwaje mimi safari yangu ya kwanza kumtumikia Mungu? Mimi nilikuwa kijana wa kawaida kama ambavyo vijana wengine wanaendelea na maisha yao binafsi, achana na yale ya utumishi. Lakini siku ambayo ilikusudiwa na Mungu, nikaongozwa sala ya toba, na niliongozwa chini ya nabii. Yule nabii aliponiongoza ile sala ya toba, kwa mara ya kwanza nampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni siku ambayo nilijikuta tu nimekubali, maana miaka yote nimekuwa nikisikia habari za wokovu, lakini nilikuwa kama mkaidi kwamba muda wangu bado nitaokoka mbeleni. Lakini ilivyofika hiyo siku hapakuwa na sababu yoyote ya mimi kukataa, na nikaingia katika wokovu siku hiyo baada ya kuongozwa sala ya toba, na nikaazimia moyoni mwangu kuishi maisha matakatifu. Na ilikuwa ni mwaka 2021 mwezi wa kwanza Januari, nikiwa na miaka takriban 21 kuelekea 22. Na hiyo siku ambayo niliongozwa sala ya toba, nikaamini moyoni mwangu, na siku mbili tatu baada ya ile sala ya toba Tukio la kwanza ambalo lilinikuta na sikuelewa ilikuwa ni nimeenda dukani mbali kidogo, nikiwa jijini Dar es Salaam. Nimetoka pale ambapo nilikuwa nimepanga chumba, nikielekea dukani kufuata mahitaji. Nikiwa njiani mwezi wa kwanza Januari, ghafla nikakutana na mvua kubwa. Mvua ikaanza kunyesha ghafla, na kwa maeneo ambayo nilikuwa nimefikia, nimetoka dukani naelekea nyumbani, nimefika katikati ya safari, mvua ikaanza kubwa, naiona mbele yangu inaanza kunyesha, mawingu yamejikusanya na mvua inaanza kunyesha. Nikiwa nimebeba vitu katika begi langu na nikiwa na simu mfukoni, vitu ambavyo vya kuharibika, vya kuharibiwa na mvua. Nikawaza inakuwaje, nafanyaje? Nikiangalia nyumba mahali ambapo nijifiche kidogo angalau mvua mpaka ipite. Kila nyumba nikiangalia naona hapana, hakuna mahali pa kuchepuka. Ghafla moyoni mwangu, ndani ya moyo, nikaisikia sauti ndani yangu iliyobeba ujasiri mwingi ikisema, omba, omba. Nakumbuka wakati huo hata wiki haijamaliza ya wokovu, sijui kuomba wala chochote, lakini kuna sauti ndani inaongea kwamba omba, omba. Naomba nini sijui. Na kwa wakati huo ghafla nikiwa naendelea natembea, kuna imani ikaingia ndani yangu ya kwamba kama nikiloa basi nilowe, lakini Mungu asiposikia maombi yangu itakuwa ni hivyo hivyo, nitakubali, nitaloa, lakini kama Mungu atasikia hayo maombi basi itakuwa ni vizuri. Na wakati huo ilikuja sentensi moja tu katika kichwa changu ambayo ilisema, ile sauti, yale maombi ambayo yalikuja kichwani kwangu, nikayatamka kama yalivyo, kwa sababu kuomba sijui, siwezi. Nilitamka maneno machache ambayo nikasema, ikikupendeza e Mungu, iondoe mvua hii mbele yangu. Ikikupendeza e Mungu, iondoe mvua hii mbele yangu. Ni sentensi ambayo niliitamka huku nikiendelea kwenda. Sikusimama, niliendelea kwenda mbele, na nikiwa na imani muda huo ya kwamba endapo nitanyeshewa basi ninyeshewe. Lakini haikupita dakika mbili tatu, ile mvua ikakata. Ilivyosimama, yale mawingu yakatawanyika juu ya anga, na yalivyotawanyika nikaendelea kwenda kwenda kwenda, hapo moyo ukiwa na furaha ndani. Nilivyoendelea kwenda mpaka nafika nyumbani, ile mvua haijanyesha tena. Lakini kitendo tunaingia mlangoni, nimeingia ndani ya chumba, nimeweka begi chini, ile mvua ikaanza nje kubwa, mvua kubwa kiasi kwamba kama endapo ingeendelea kunyesha ile mvua ile siku, basi kila kitu ambacho nilikuwa nimekibeba kilikuwa kinaharibika, kuanzia simu na kila kitu. Kwa hiyo ni tukio ambalo lilinikuta na sikuchukulia uzito, nikapotezea, nikaachana nalo, nikajua pengine labda Mungu hakupanga hiyo siku inyeshe, sio kwa maombi yangu, itakuwa pengine Mungu hakukusudia inyeshe wakati huo. Nikaenda mbele kidogo ndani ya wiki hilo hilo, nikiwa chumbani nimekaa, nikiwa nasoma Biblia, ghafla Ghafla nikiwa pale nimekaa, kikashuka kitu kama vazi. Niko macho nimekaa chumbani, kinashuka kitu kama vazi linanivaa mwilini. Na hilo jambo kwa macho sioni, lakini hisia zinaona kama kuna kitu kimenivaa mwili mzima kutokea juu kushuka. Na nilishtuka ghafla. Hichi ni kitu gani? Hii ni hali gani inanikuta? Lakini nilitambua kuna kama kitu kimenivaa mwilini. Kitu hiki ni kitu gani? Sikuweza kuelewa. Nikapotezea. Lakini nikaona baada ya hapo yakaja matukio mengi mengi mbele, na nikaona hizi hali hapana, haiwezekani. Nikampigia simu mama yangu mzazi, nikamwelekeza kuna 1 2 3 vinanitokea na sielewi ni kitu gani. Mama akaniambia hebu mpigie yule mtumishi tena tuone ni kitu gani. Nikachukua simu nikampigia yule nabii ambaye alikuwa ameniongoza sala ya toba siku ya kwanza. Nikamwelekeza kuna 1 2 3 vinanitokea na hii hali sasa imenichosha, sielewi ni vitu gani, kwa nini nakuwa hivi. Yule mtumishi akaniambia subiri kwanza niingie kwenye maombi nimuulize Mungu ni kitu gani ambacho kinakutokea. Akasema nitafute jioni. Jioni yake nilivyomtafuta kama saa 1 jioni usiku, nilivyompigia simu akapokea, na alionyesha kama ni mtu fulani mwenye furaha ama mwenye furaha fulani, ana furaha. Alikuwa amepokea na huku anacheka. Nikamuuliza kuna kitu gani umekiona? Akasema katika ulimwengu wa roho ninaona umevishwa vazi jeupe, vazi la utakatifu na vazi la utumishi. Na akasema ya kwamba Bwana anataka akutumie. Ilikuwa ni ghafla sana mimi maneno haya kuyasikia, na sijawahi na sikutegemea kuyasikia, na kwa mara ya kwanza ninayasikia na kuyapokea masikioni mwangu, na sikuwa na namna ya kukataa kwa muda ule. Roho ilikuwa tayari imepokea ule ujumbe. Sikuwa na uwezo wa kukataa kwamba siwezi. Kwa hiyo nikasema kama Mungu anataka kunitumia basi anitumie kwa vitendo, niwe nafanya vitu vyenye uhakika. Nilikuwa sipendi kufanya kitu cha kubahatisha. Nikasema kama Mungu yeye ameniita, basi yeye ndo anitumie, yeye ndo anifundishe. Sitaenda shuleni, bali yeye ndo asimame kunitumia. Kama ni kunifundisha, kunielekeza, yeye ndiyo anipe masomo, nini niseme. Kwa hiyo alivyoniambia, ninaona katika ulimwengu wa roho umevishwa vazi jeupe refu kama kanzu, vazi jeupe la utakatifu na vazi la utumishi, na Bwana anataka kutumia. Kwa hiyo nilipokea ule ujumbe na kajua, basi ile hali ambayo nilihisi pale chumbani kwamba kuna kitu kimenivaa, basi ndo hilo vazi ambalo Mungu aliliachilia. Kutokea siku ile nikawa na ule uelewa kwamba Mungu anataka nitumie, kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu. Lakini haikuwa rahisi kujua ni wito gani Mungu ananiita nimtumikie. Kwa hiyo na sikuwa na ufahamu wala chochote cha kutaka kuuliza anitumie kwa namna gani, anitumie kwa huduma ipi. Na nikaendelea na maisha yale ya wokovu, nikaendelea kumtafuta Mungu, kujifunza namna ya kuomba, kusoma zaidi neno la Mungu. Na miezi mitatu mbele, japokuwa hapa tokea ile wiki naokoka mpaka Hii miezi mitatu kuna matukio mengi ambayo yalitokea, lakini Mungu akinipa nafasi nadhani nitayaleta siku nyingine. Lakini kwa leo tushughulike tudili na haya mambo matatu makubwa ambayo yatakuwa baraka sana kwako, yatakutia moyo, yatakutia nguvu na utazidi kusonga mbele. Miezi mitatu mbele tokea ile siku, tokea ule mwezi wa kwanza, nikimaanisha mwezi wa tatu mwaka 2021, nikiwa chumbani muda wa usiku kama saa 6, saa 7 usiku kabla sijalala. Ule usiku nilikuwa kwenye maombi, nimefanya maombi, nikasoma neno la Mungu kidogo na nikajisikia kama usingizi. Ngoja nilale nipumzike, muda umeenda. Lakini ile sekunde nimelala pale kitandani, sijasinzia, nimejilaza tu na nimefumba macho. Akili zipo, ufahamu upo, sijasinzia bado, nimeyafunga tu macho ili kwa ajili ya maandalizi ya kulala. Nimejilaza tu kitandani, sijasinzia, ila tu nimefunga tu macho. Lakini nilipofunga yale macho, ghafla nauona mkono juu yangu, mkono umeshuka, mkono umeanzia mitaa hii kuja, mkono tu kutokea juu. Mimi nimejilaza pale chini, nauona mkono. Nguvu ya kufumbua macho ni uangalie live, nguvu hiyo haipo, lakini nauona mkono. Nimelala nauona mkono umetokea juu mkubwa. Ni kama ishara ya mtu anataka akuvute, akushike mkono, akuinue. Na mimi nikawa nimpe mkono niache. Nikasema kuna roho ikasema mpatie. Nikainua na mimi mkono nikamshika. Ile dakika nimemshika ule mkono, akanivuta. Na alivyonivuta nikainuka. Lakini ghafla nikagundua mwili na roho vinaachana. Vinaachana, yani mwili huu wa nyama nimeuacha pale, nimelala. Alafu kama kuna mwili mwingine umeinuka, umeenda. Tumegawanyika, tumekuwa sehemu mbili. Sijafa, ila tumegawanyika, mwili umebaki pale chumbani, roho imetoka. Kwa mara ya kwanza, tukio ambalo liliniogopesha sana, nikahisi nimekufa, kwa sababu mtu akisema roho imeacha mwili, maanake amekufa, huyo mtu amekufa. Sasa inawezekanaje roho na mwili vikatengana kwa dakika kadhaa, lakini bado mtu yupo hai? Ile ilikuwa ni ngumu kuielewa, na ile sekunde ile tukio linanikuta, namshika mkono na ananivuta na nainuka, alafu najigundua kwamba kuna mwili nimeuacha pale kitandani. Ilinisumbua sana, nikajua ghafla, nikajua nimeshafariki, nimekufa. Na yule mtu amenichukua, ule mkono ulivyonivuta, nikatoka kwa spidi, nikaanza kutembea katika ulimwengu wa roho. Ile sehemu ilikuwa ni giza tupu, wapi na yeye nakoenda mbele, pembeni, nyuma, hakuonekani, giza. Katika zile dakika naenda, niko spidi, ni kama angani, si angani, yani hapaeleweki wapi naenda, hakujulikani. Mawazo akili yangu inasema nimeshakufa, basi ngoje nisubirie kuona mbinguni kupoje. Kwa matarajio yangu ilikuwa ni kuona mbinguni kupoje, kwa sababu duniani nimeshakata tamaa kwamba nimeshakufa. Ngoje nisubiria ya mbele nione mbinguni kupoje. Wakati nasubiria nifike, ghafla nikarudishwa. Na nilivyorudishwa pale chumbani, roho yangu inarudi. Roho inarudi katika kwenye huu mwili.
Ilitokea namna kama kitu kuna mshtuko fulani, kama kitu kimerudi tena. Alafu nikafumbua macho. Ilikuwa ni ndani ya dakika 5, haikuzidi. Ilikuwa ni tukio fupi sana, lakini ni tukio zito. Na nilikuwa nakumbuka ya kwamba mara ya mwisho ilikuwa hivi na hivi na hivi, nilijilaza, nilifumba tu macho. Nafumbua, kitendo cha kufumbua, kuna tukio ambalo tayari limeshatokea hapa katikati ambalo liliniogopesha sana. Na wakati huo nilikuwa sielewi ni kitu gani, lakini baadaye nikaja kuelewa ya kwamba ni namna Mungu ambavyo alikuwa anajaribu kunizoesha, kunifundisha namna ya kutembea katika ulimwengu wa roho, namna ya kuona vitu katika ulimwengu wa roho. Lakini hapo kumbuka, bado huduma sifahamu, kusudi la Mungu ndani yangu sijui, kuna huduma gani sielewi, matukio yote yananitokea sielewi ni kwa sababu gani. Nikalala. Nilivyolala katikati ya usiku, ni majira kama saa 8 saa 9, nikiwa katika usingizi mzito nimelala. Alafu ghafla macho haya nyama yanafunguka, yaani umesinzia alafu ghafla yanafunguka yenyewe, sio wewe umetaka au sio umeshtuka. Yamefunguka na fahamu zikajua ya kwamba macho yamefunguka, na nikaanza kuona namna ambavyo nimelala kwa ubavu, naona mbele, naangalia mbele. Nikawa bado na mgogoro wa nafsi, najiuliza niko macho ama nimelala, hii ni ndoto ama ni uhalisia? Lakini fahamu zangu zinaniambia kwamba upo live, haujasinzia, macho yako yanaona, unachokiona ni halisi. Kwa maana hiyo hayakuwa si macho ya rohoni, ni macho ya nyama yamefunguka, yani tokea umesinzia afu ghafla yanafunguka yenyewe. Mwili, viungo vingine vyote vimeganda vile vile, ila ni macho peke yake ambayo ndio yalikuwa yanafanya kazi wakati huo, yalifunguka. Na yalivyofunguka, ghafla nakutana na kiumbe kinatokea mbele yangu. Wakati huo kumbuka, nililala, afu ghafla macho yamefunguka, afu na kinatokea kiumbe mbele yangu, kimevaa mavazi meusi tokea juu mpaka chini. Kila kitu kwake yeye kilikuwa ni cheusi, hakuna rangi nyingine zaidi ya nyeusi, kiasi kwamba nilikuwa na mawazo nafikiria, je, huyu ni mtu ama ni kivuli? Hichi ni kitu gani? Mawazo akasema pengine labda pengine ni gesi, mtungi wa gesi, sababu nilikuwa na gesi pale chumbani, au pengine ni ndoo. Mimi naona vibaya, nikiangalia ndoo nilipoziacha ziko kule, gesi ipo kule, hichi ni kitu gani? Wakati najiuliza hichi ni kitu gani, ni kama kivuli, ni kama mtu, maana ni full black, mweusi tokea juu mpaka chini. Basi ni wakati naendelea kujiuliza, akapotea pale mbele, akaondoka ghafla, afu chumba kikabakia hapa tupu. Alipopotea nikagundua lazima huyu anakuwa ni mtu, sababu amepotea afu pale pamebakia empty, pamebakia wazi. Nikatambua kwamba huyu ni mtu, lakini ni nani? Ile sekunde macho yule mtu ameondoka pale mbele, kile kiumbe ambacho kimeondoka pale mbele ambacho sikuweza kukitambua, ameondoka pale mbele na macho yanajifunga ghafla yenyewe, kama ambavyo yalijifungua ndivyo yanavyojifunga. Macho yalivyojifunga, sasa roho ndo inatoka, inaondoka, kama ambavyo tukio la kwanza lilitokea nikiwa bado niko macho.
Yaani ni tukio la faster, ya ndani ya sekunde, macho yanajifunga na roho inatoka. Ghafla ni spidi, nikaenda hewani, roho ipo hewani. Hapo natambua ya kwamba mwili nimewacha chumbani pale ambapo nimelala, na nakumbuka dakika chache, sekunde chache za nyuma kuna kiumbe kimenitokea pale chumbani. Roho inatoka inaenda spidi angani, na nikafika mahali nikawekwa, na sielewi hapa ni wapi na nimekuja kufanya nini. Lakini ukiangalia mbele, pembeni, chini, kote ni giza. Kuna vimwanga kwa umbali sana kama vinyota nyota kidogo sana. Najiuliza hapa ni wapi na nimekuja hapa kufanya nini? Nini kinaendelea mahali hapa? Nilipokuwa pale juu angani, juu, baadaye sana nilikuja kuelewa kwamba ilikuwa ni mbingu ya kwanza. Nimesimama pale juu, na nilipokuwa nimesimama pale, ghafla nikaanza kuona kupewa taarifa mbingu zinafunguka na malaika anashuka. Huyo malaika, kumbuka, simfahamu na sijui nini kinaendelea. Basi nikasema ngoja nimsubirie nione ni nani ambaye anashuka toka juu. Na alikuwa anashuka kwa utaratibu sana, hana haraka, hana pressure, anajiamini, anashuka taratibu sana. Ikabidi nimsubiri, na alipofika mpaka pale ambapo nimesimama mimi, alisimama mbele yangu, na kile kitendo ambacho anashuka ametua pale ambapo mimi nilikuwepo, Roho wa Mungu akatamka ndani yangu akasema, huyo ni malaika mkuu Mikaeli. Kwa hiyo niliposikia malaika mkuu Mikaeli, ndani yangu kukawa na shauku ya kumfahamu zaidi, kumuona na kusikia. Na nilikuwa na shauku nione atasema kitu gani, kwa sababu ni malaika ambaye nimekuwa nikimsikia tokea utoto. Malaika mkuu Mikaeli, malaika mkuu Mikaeli, malaika mkuu. Sehemu nyingi utasikia malaika Mikaeli, malaika. Katika malaika wengi sana, malaika Mikaeli anafahamika na asilimia kubwa ya watu wanamfahamu kwamba malaika mkuu anaitwa Mikaeli. Kwa hiyo nikawa nimemsikia miaka mingi tokea utotoni, ngoje leo nione. Kwa hiyo nikawa na shauku ile tukio, na yule malaika alisimama mbele yangu, lakini alitoa sauti moja kubwa sana. Ile sauti haina mfano wake kwa namna ya kibinadamu, kwa namna ya duniani. Ile sauti ni kubwa na ni nzito, haina mfano. Na nikijaribu kuielezea ile sauti, namna ambavyo alitamka, ile sauti ina uwezo wa kusikika popote duniani. Kama alivyotamka, yani kwamba mimi niko Tanzania, mpaka mtu wa bara jingine, labda wa Ulaya, Amerika, ana uwezo wa kuisikia kwa namna ambavyo ni kubwa afu ni nzito. Alitamka maneno machache, sentence fupi sana. Yale maneno alitamka akasema ya kwamba usiogope, nipo pamoja na wewe, nitakupigania. Usiogope, nipo pamoja na wewe, nitakupigania. Alivyomaliza kutamka hiyo sentensi, akaondoka, akaanza kupandisha taratibu kurudi juu mbinguni. Na namna ambavyo alikuwa anapandisha, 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 baadaye kufika mitaa fulani karibia anafika mbinguni. Mimi nikarudishwa automatic, nikajikuta roho imerudi pale chumbani kwenye mwili, na nikashtuka vile vile kama ambavyo mwanzo nilishtuka. Ni tukio, sio ndoto, sababu mtu mwingine anaweza akasema ulikuwa unaota. Ni tukio ambalo ni maono ambayo ya life waziwazi, ambayo fahamu zako na kila kitu kipo, Fahamu zipo, unatambua kwamba 1 2 3. Dakika kadhaa nyuma unazikumbuka na saizi unakumbuka niko hapa, mwili wangu unakumbuka uko chumbani, lakini kwa wakati mmoja na huku pia upo, yani umegawanyika kote kote upo. Mtu akija pale chumbani akikuita unasikia, lakini na kule ambako umeenda ile tukio kule unafanya kama kawaida, yani kote kote upo, nafahamu kote zipo. Ile dakika nimerudi chumbani, roho inarudishwa chumbani, ghafla nikawa na furaha fulani kwamba nimekutana na malaika, malaika ameniambia 1 2 3, na nikasema nilale tena, niendelee kulala. Nilivyojilaza ile dakika nimefumba tena macho, naona watu mbele wanatokeza toka chini ardhi, wanainuka, wanaibuka, ni kama wanajeshi wanatokea chini ya ardhi, wanaibuka, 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 wanaanzia mbele, wanaenda nyuma, wanazidi kuibuka kutokea chini ya ardhi, wanachomoza, wanachomoza. Kwa hiyo baadaye wakawa wanaongezeka, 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 baadaye ikawa ni jeshi kubwa sana la watu limejipanga mbele yangu. Mbele wamefika mbali mpaka mwisho hawaonekani, ila wamezidi kwenda. Kwa hiyo wale watu, nipo pale najiuliza, hawa ni akina nani na wanafanya nini? Najiuliza kuna nini kinaendelea, mbona wanajeshi? Dakika chache nimetoka kumwona malaika, mbona hauku tena wanajeshi? Inakuwaje? Na wanaongea ongea, wananong'ona. Mimi siwasikii, lakini nasikia kama sauti nyingi, wananong'ona, wanaongea, wanasemezana. Kwa najiuliza wanaongea nini na hichi ni kitu gani kinaendelea? Roho Mtakatifu akaniambia, akanisaidia kutafsiri kile ambacho wale wanaongea, wanazungumza. Roho Mtakatifu akasema, hao wanasema ya kwamba tutahakikisha tunamuua kabla hajaanza huduma yake. Tutahakikisha tunamuua, tunamuondoa duniani kabla hajaanza huduma yake, kwa maana atatutia hasara kubwa sana katika ufalme wetu wa giza. Kwa maana atatutia hasara kubwa sana katika ufalme wetu wa giza. Kwa hiyo nilipogundua ya kwamba wamejipanga ili wanimalize, lakini ghafla ndani yangu nikasikia, nikakumbuka ile sauti ya yule malaika Mikaeli ambayo dakika chache tu ametoka kunitokea, kuniambia, kunipa, akisema ya kwamba usiogope, usiogope, usiogope. Kwa nikashikia lile neno kwamba usiogope, niko pamoja nawe, nitakupigania. Na mimi namna ambavyo namfahamu na nimemsikia huyu malaika, ni malaika hatari sana, mwenye nguvu, mwenye uwezo, malaika wa vita. Kwa hiyo sikuogopa kwa sababu ya namna ya huyu malaika ninavyomfahamu, namna alivyo. Nikaona hili jeshi mbele ya malaika Mikaeli, malaika wa Mungu ambaye Mungu amempa uwezo na nguvu nyingi sana. Ni malaika ambaye alimtupa shetani duniani, na haya ni mapepo. Kwa nikawa naona ujasiri unakuja ndani yangu, siogopi. Kwa baadaye sina silaha, sina chochote pale, nimesimama tu, lakini nina ujasiri, hofu haipo tena ndani yangu. Nimesimama nikawa naangalia tu, kama nawaangalia tu, siogope wala sina chochote, nawaangalia tu kama movie fulani, naiangalia tu, natabasamu, naangalia kama nawacheka. Kwa ilishia ghafla yale maono yakapotea, kila kitu kikapotea, na nikaamka, nikaanza maombi, nikaendelea na maombi, maombi, maombi. Basi Kile kitu kikaisha. Nikaanza kuelewa na vita. Baada hapo Mungu akawa amenipa msukumo sasa wa kuingia kwenye mfungo. Kumbuka ni miezi mitatu tu, ni mchanga bado wa kiroho na mambo mazito yanatokea na sijui kuomba, sijawahi funga na sijui wanafungaje. Kwa mara ya kwanza naingia kwenye mfungo wa siku 3 kuomba. Kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza na maneno ananipa ya kuomba. Kwa nikajikuta natiririka, naomba, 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 napofikia naacha. Nasoma neno kidogo na ingia tena kwenye maombi, naomba, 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 naacha. Nasoma neno tena, ilikuwa ni mwendelezo. Soma neno kidogo, napata maneno mawili matatu kwenye Biblia, kwenye Zaburi, unaingia tena kwenye maombi. Soma Zaburi labda inayohusika na mambo ya vita, unasoma, unaingia tena kwenye vita. Unachukua maneno kwenye Biblia kadhaa, unayaunganisha, unayafanya kuwa maombi yako. Kwa ndo namna ambavyo nikaanza kuishi, kutembea na Mungu. Kuomba sijui, lakini nikajikuta naanza, nakuwa na nguvu na uwezo wa kuomba. Sasa yale maneno ambayo malaika aliyatoa, kumbuka kipindi hicho bado Biblia sijui kiundani na maandiko mengi siyafahamu, lakini siku napita pita kwenye Yeremia 1 mstari ule wa 8. Yeremia 1 mstari wa 8, Mungu anasema na Yeremia ya kwamba usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Kwa hiyo baadaye nilivyokuja kuona huu mstari, nikaona ni maneno yale yale ambayo Mungu alisema na mimi. Sentensi ile ile zinaendana kwamba Mikaeli alisema usiogope, nipo pamoja na wewe, nitakupigania. Biblia inasema katika Yeremia 1:8 kwamba usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja na wewe, asema Bwana, ili nikuokoe. Kwa hiyo nagundua Mungu anajifunua kupitia neno lake. Mungu anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa nikawa na ujasiri na nguvu zaidi, kwa sababu kile ambacho Mungu ameniambia kimetoka pia kwenye Biblia, msingi wake upo kwenye Biblia. Ni kitu ambacho alishatamka hata kwa baadhi ya watu katika Biblia. Ukienda kwa Yoshua 1 mstari wa 9, Mungu anaongea kitu hicho, usiogope, usiogope. Kwa baadaye nikaanza kutembea na hilo neno moja, usiogope, nipo pamoja na wewe, nitakupigania. Kwa kila jambo ambalo lilianza kuinuka baada ya hapo, nilikuwa natembea na huu mstari. Ndio siri ya ushindi, siri ya nguvu. Mpaka leo niko hapa, sio kwa bahati mbaya, bali kuna mambo Mungu alishayafanya, alishanipa misingi. Kwa hakuna jambo ambalo litainuka saa hizi litanitisha, litanifanya niogope, kwa sababu kuna ahadi ya Mungu juu yangu ya kwamba usiogope, niko pamoja na wewe, nitakupigania. Kwa hiyo unapoinuka vita, nakuwa na ujasiri kwenda mbele za Mungu kumwambia, uliahidi utanipigania, ninaomba uonekane, ninaomba ujidhihirishe, unishindie, maana neno lako linasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko adui zangu. Kwa nakuwa na nguvu kubwa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu kumuomba, kwa sababu kuna kitu alishanipa kupitia malaika wake. Kuna ujumbe Mungu alinipa kupitia malaika wake Mikaeli. Na kitu ambacho ningependa ujifunze, ukione siku ya leo, shuhuda zangu hizi, shuhuda yangu hii fupi, ningependa kitu ujifunze ya kwamba cha kwanza, kujua kusudi lako ni lipi. Ama kuna vitu ambavyo unakuta vinakutokea lakini hauelewi na umevipuuzia.
Na kuna wengine Mungu anasema nao kupitia ndoto na wakiamka asubuhi wamesahau. Ama kuna wengine wanakumbuka lakini wanafika mahali wanapuuzia. Mungu anajaribu kuwaita kwa namna mbalimbali lakini wanapuuzia. Na naweza nikasema Mungu mimi binafsi aliniita kwa matendo, sio tu kwa sauti. Kumbuka kipindi kile nasema ile wiki nampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, sikusikia sauti ya kwamba unitumikie ama hivi na hivi. Ilikuwa ni vitendo, vitendo. Sasa vile vitendo baadaye nikavichoka, ikabidi nitafute tafsiri, maana kuna kitu gani, mbona haya yananitokea? Kwa Mungu aliniita kwa vitendo, sio tu sauti, wala sio tu kwa kuambiwa au sio kwa kusukumwa na wazazi kwamba ukamtumikie Mungu. Ilikuwa ni kwa vitendo, na vile vitendo vilikuwa ni vitendo vizito kiasi kwamba ilinifanya nishindwe kukataa ule wito. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia vipindi hivi, kufuatilia ushuhuda huu. Mungu akutie nguvu, Mungu akupe neno la kuongoza, kwa sababu katika maisha yetu tunahitaji tu kitu kimoja ambacho ni neno la Mungu. Daudi anasema neno lako ni taa miguuni pangu. Maanake sisi tunahitaji kutembea kutoka eneo moja kwenda jingine, iwe katika namna ya kimwili ama namna ya kiroho. Tunahitaji siku zote kumove, kutembea, kuwa na mjongeo, kukua, kuongezeka. Sasa katika njia ya mafanikio unayoiendea, njia ya huduma, njia ya biashara, neno la Mungu, Daudi anasema ndio taa miguuni pako. Na ukienda Zaburi ya 91 anasema kwa maana atakuagizia malaika, mikononi mwao watakuchukua, ili usije ukajikwaa katika jiwe. Namaanisha njia zetu tunazopita kuna mambo mengi, kuna mitego mingi ya adui, lakini neno la Mungu, Biblia inasema ndio taa miguuni petu. Kwa unahitaji kuwa na neno la Mungu ambalo neno hilo litakuvusha, litakutia nguvu, litakufariji, litakuwezesha, litafanya kila kitu katika maisha yako. Unahitaji neno moja tu la Mungu. Hauhitaji maneno, unahitaji neno moja la Mungu. Mungu anasema nini katika hiyo hali unayopitia? Mungu anasema nini katika hayo majira ulionayo? Mungu anasema nini juu ya kesho yako? Neno la Mungu ni kama dira ambayo inatuongoza, inatuwezesha. Usipokuwa neno la Mungu ni rahisi kupotea, kwa sababu shetani anaweza akaleta neno jingine ambalo litakutoa. Kumbuka pale bustanini, Adam na Eva, Mungu aliwapa neno, lakini shetani naye akaleta neno jingine. Lakini lile neno la shetani likawafanya wale Adam na Hawa, Adam na Eva wamkosee Mungu na wafukuzwe bustanini. Kwa hiyo katika neno hilo ambalo unahitaji, inatakiwa ujue, je, hili neno linatoka kwa Mungu, linatoka kwa nani? Je, hili neno ambalo nimelishikilia linatoka kwa Mungu, linatoka kwa nani? Isiwe tu kwamba kila neno ambalo umelisikia labda kwenye ndoto ama Mungu amesema na wewe au malaika amekutokea, amekupa ujumbe 1 2 3. Kumbuka Biblia inasema hata malaika wa giza nao huwa wanajigeuza na kujifanya kuwa kama malaika wa nuru. Kwa shetani anaweza kutokea leo akajifanya kama yeye ni malaika wa nuru, kumbe ni shetani. Kwa lazima uwe makini katika kuisikia sauti ya Mungu, lakini kushikilia kile ambacho Mungu amekwambia. Ukifuata yale ambayo Mungu amekupa, uwe na uhakika hakuna jambo ambalo litashindikana.
Kwa sababu lile neno litabeba nguvu, litakutia nguvu, litakupa ujasiri, litakufanikisha, litakuvusha, litafanya kila kitu katika maisha yako. Mpaka unaona siku ya leo, kwa sababu shetani aliapa ya kwamba ataniua kabla huduma haijaanza kufanya kazi, kwa sababu nitamtia hasara kubwa katika ufalme wake. Kwa huu pia nao ni ushindi, kwa sababu huduma tayari imeanza. Ni ushindi. Nini kinanifanya nizidi kuwa na nguvu na ujasiri na shetani ashindwe? Kwa sababu kwanza kuna imani ndani yangu ya Mungu, lakini nimeshikilia kile ambacho Mungu amesema na mimi. Usiogope, kwa sababu ufunguo mkuu katika maisha yetu mimi na wewe ni neno usiogope. Ujasiri, uwe na ujasiri. Mungu anasisitiza juu ya ujasiri kwa Yoshua, uwe na ujasiri, usiogope, uwe na ujasiri na moyo wa ushujaa. Katika Yoshua 1 mstari ule wa 9, ushujaa, ujasiri, ushujaa, anaongelea ushujaa, ujasiri. Usiogope, ondoa hofu ndani yako, kwa sababu hofu itaua vitu vyako vingi. Mahali ambapo Mungu alitaka upite, hofu ikishaingia hauwezi. Hata kuwa ni mwana maombi, lakini hofu ikitawala hauwezi fanya hata maombi, kwa sababu utaona kwamba hata haya maombi si kitu, hayawezi, hili jambo ni zito, maombi hayawezi. Kwa hiyo utaliachilia, hautaingia kwenye yale maombi. Ondoa hofu, ondoa uoga ndani yako. Vita ni kubwa, adui amepanga mengi juu yetu, adui ameweka mitego mingi, lakini tutaishinda endapo tuna ujasiri. Sio tu imani, ujasiri. Ongeza ujasiri ndani yako. Kwa hiyo ujasiri ukiunganisha na imani, matokeo yake yanakuwa ni makubwa na mazito, matunda yake yanakuwa ni mazuri. Ujasiri, imani vitembee pamoja. Ujasiri, imani, ujasiri, imani, ujasiri, imani. Usiweke imani peke yake, kwa sababu imani huwa inabadilika. Imani inaweza kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali utafika. Chukulia mfano bahari ya Shamu, Mungu ameshapasua, alafu inabidi uvuke. Imani juu ya Mungu, imani unayo tayari, lakini ukikosa ujasiri, ukaanza hofu ya kuvuka pale, kwamba pengine naweza nikavuka afu maji yakarudi tena nikafa. Kwa hiyo hautavuka. Mungu amefanya muujiza mbele yako mkubwa, lakini unashindwa kumalizia kupokea. Kwa nini? Kwa sababu kuna hofu, kuna uoga umeingia ndani yako, ujasiri umeondoka na imani imekufa. Mungu akubariki sana, na natumaini kuna jambo ambalo umelipata siku hii ya leo, na namwomba Mungu sana akutie nguvu, akujaze ujasiri ndani yako. Roho ya ujasiri itawale maisha yako. Roho ya hofu iondoke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya ujasiri ikaingie ndani yako. Roho ya ujasiri ikaingie ndani yako. Roho ya hofu na uoga na mashaka iondoke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana, na natumaini tutakutana tena katika sehemu ijayo, na Mungu akinipa kibali basi nitaleta ushuhuda wa maisha yangu tokea ilikuwaje, kitu gani kilinipeleka, kilinisukuma kumpokea Yesu, kuokoka, ilikuwaje? Maana nikiangalia maisha yangu haikuwa rahisi kama vile ilivyokuwa kwa Mtume Paulo. Kuokoka haikuwa jambo jepesi, lakini iliwezekana vipi? Yamkini kuna mmoja anatamani kuokoka, lakini kuna vizuizi vingi, vikwazo vingi, haelewi. Natumaini shuhuda hizi Zitakuwa baraka kwako na mtu mmoja wawili wataokolewa na watabarikiwa na maisha yao yatabadilika. Mungu akubariki sana na usiache kulike, kusubscribe channel hii, bonyeza alama ya kengele chini ya video hii ili uwe wa kwanza na usipitwe na mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo nitakuwa nikiviweka mahali hapa. Usisahau kucomment, kulike, kushare link na watu wengi ili nao wabarikiwe kama ambavyo wewe unazidi kubarikiwa. Usiache kusapoti huduma hii kwa kufanya vitu kama hivyo, kusubscribe, bonyeza alama ya kengele chini ya video hii ama neno subscribe, na share na watu wawili watatu, kadri ambavyo Mungu atakujalia, kadri ya uwezo wako. Wajulishe watu ya kwamba karibu tujumuike pamoja katika chaneli hii. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Tukutane katika sehemu ijayo katika mfululizo wa shuhuda hizi za maisha yangu ambazo zitakuwa baraka sana kwa mtu mmoja. Na sifanyi mambo haya kwa ajili ya kujisifia ama kwa namna yoyote, bali nafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini pia nafanya ili mtu mmoja wapo abarikiwe na atiwe nguvu, afarijiwe. Shuhuda zina uwezo wa kumbadilisha mtu, kwa sababu kuna wengine wanaweza kuwa wamepitia hali fulani lakini hawaelewi mbele inakuwaje, lakini kwa kusikiliza shuhuda ya mwingine kwamba alivuka na yeye alikuwa na maisha kama yangu, lakini saizi yuko hivi, kwa atajiona kwamba na mimi kumbe inawezekana. Kuna wengine wamefika mahali wamejidharau, wamekata tamaa, lakini kupitia shuhuda hizi wana uwezo wa kuinuka tena. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Amen.